Hii ni NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote. Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Taarifa hii ambayo inasema kwamba mwalimu wa madrasa ashikiliwa na jeshi la polisi huko mkoani Arusha kwa tuhuma za kuwalawiti wanafunzi zaidi ya 20. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba kutoka huko jijini Arusha, mwalimu wa madrasa anayejulikana kwa jina la Jumanne Ikungi anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Arusha kwa tuhuma za kuwalawiti wanafunzi zaidi ya 20 ambao wanasoma shule ya msingi Mkono katika jiji la Arusha. Tukio hili la aina yake limeibuliwa na mkuu wa wilaya ya Arusha Bwana Saidi Mtanda mara baada ya kufika katika shule hiyo na kuzungumza na wazazi, walimu na wanafunzi baada ya kukamilisha kile alichokiita kuwa na uchunguzi wake juu ya mwalimu huyo wa madrasa. Aidha, mkuu wa wilaya ya Arusha amesema kwamba mwalimu huyo wa madrasa amekuwa akiwarubuni wanafunzi hao kwa pipi, miwa na zawadi nyingine mbalimbali na baadaye kuwafanyia ukatili huo ambao serikali haiwezi kuuvumilia. Mkuu wa wilaya ya Arusha amesema hapa namnukuu, "Nimeagiza wanafunzi wote waendelee kufanyiwa uchunguzi katika hospitali na madrasa hiyo kufungwa na mtuhumiwa kuendelea kushikiliwa na jeshi la polisi hadi hapo uchunguzi kamili utakapokamilika." Aidha, Mheshimiwa Mtanda katika shule hiyo iliyopo pembezoni mwa jiji la Arusha ameagiza wanafunzi wote kuandika upya kama wamefanyiwa matukio yoyote ya ukatili na baadaye serikali itafanya uchunguzi zaidi. Mkuu huyo wa wilaya ametaka wazazi katika jiji la Arusha kuwa karibu na watoto wao na kuwafanyia uchunguzi mara kwa mara, hasa kutokana na kuongezeka kwa matukio ya ukatili. Aliendelea kusema kwamba sasa wazazi wachunguzeni watoto wenu katika wilaya ya Arusha. Tuna shule 49, zote tunatoa chakula cha mchana. Sasa kuwaona watoto mtaani ni jambo ambalo halikubaliki. Awali, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mkono ndugu Rusian Monino amesema walianza kubaini uwepo wa matukio ya uhalifu baina ya wanafunzi na mzee Jumanne anayeishi jirani na shule mara baada ya utoro kuongezeka shuleni. Baada ya utoro huo tulianza uchunguzi na tulibaini kuna wanafunzi wengi wanaoishi kwa mzee Jumanne kufanyiwa ukatili. Tuliwahoji na walikiri baadhi yao kufanyiwa ukatili wanapokwenda madrasa na kwenye nyumba ya mzee huyo ambaye anaishi peke yake, amesema mwalimu huyo. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha limekiri kumshikilia Bwana Jumanne Ikungi na uchunguzi ukikamilika atafikishwa mahakamani. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna vile ipasavyo. Hii ni NiaMedia.